Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika jiji la Morogoro na lengo ni kuja kuwafariji watoto ambao wamesahaulika katika jamii. Hapa nawazungumzia watoto yatima, na pembeni yangu kama unavyoweza kuona ninaye mwenyeji wetu wa shughuli hii hapa, namzungumzia Abdulhamid Fanani, kiongozi wa Daru Sauti, ndio kundi zima ambalo limeandaa tafrija hii katika siku ya leo. Naam, Sheikh, assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Abdulhamid Fanani, kiongozi wa Daru Sauti, lakini pia ndo mwenye tafrija ambao umeandaa katika siku ya leo. Kwa uchache tu mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa angependa kufahamu kitu gani ambacho kimekusukuma ukawa unaandaa matamasha haya kwa fariji mayatima ikiwa leo ni mara ya pili?
Kwanza mimi nimshukuru Mungu hasa zaidi kwa nafasi hii, lakini ziada ya hapo kilichonisukuma mimi kuandaa matamasha kama haya, lengo tu ni kutokana na huruma juu ya mayatima wanavyoteseka, wanahangaika, wengine pia hawana watetezi. Kwa nikaona pia kupitia tasnia hii at least tuweze kufanya hivi ili mradi kuandaa matamasha haya kwa ajili ya kuwafariji watoto yatima, ndio jambo la msingi zaidi. Bi maana tukiandaa kama haya na kuwakusanya watu tofauti tofauti, wengine watatokea wadau, watakuja, watawaona, wataingiwa na moyo wa huruma, kisha baada ya hapo watawasaidia watoto wa yatima baada ya kuwa tayari wamehudhuria na kuwaona watoto yatima walivyo.
Abdulhamid ni msanii wa kaswida ambaye unaishi katika jiji hili la Morogoro, lakini umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ukiitikiwa na wasanii wengi pale ambapo unapokuwa unaandaa majambo kama hayo. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinapelekea wasanii wa kaswida kukuitikia kama hivi?
Kikubwa kwanza kushirikiana na wasanii wenzangu na kujitoa katika majambo yao pia, lakini ziada ya hapo kuwa mtiifu kwa kile hasa zaidi kinachotakiwa, kujishusha zaidi. Unajua tunasema kwamba inatakiwa ujishushe, basi Mwenyezi Mungu naye pia akuinue zaidi. Kwa mimi ninachozingatia iko pia ni kutojifahari kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, lakini pia kuungana na wasanii wenzangu kwa hali na mali, wakiniita basi naitika, na hata kama hawakuniita najua wajibu wangu mimi lazima pia niende kule niweze kushiriki katika hili.
Mbali na kuandaa tafrija hii ama hafla hii ambayo tupo nayo katika siku ya leo, mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa angependa kufahamu, yawenda pia kukawa na kitu special cha kipekee ambacho wewe kama msanii umekiandaa kwa ajili ya kuwapatia watoto hawa. Ni kitu gani special ambacho umekiandaa kwa ajili ya kuwafariji watoto hawa kiasi kwamba kajisi leo mimi nina baba au nina mama kwa kupitia wewe? Kipi ambacho umekiandaa?
Kwanza jambo la kuandaa tafrija mayatima, lengo lake zaidi ni kama tunawatoa out pia mayatima. Unajua chakula pia, kwa sababu katika jambo hili kuna kula, tunakula pamoja, lakini pia tunaburudika. Kama unavyojua chakula cha out huwa ni kitamu sana shaka, tofauti na kile chakula cha hivyo.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo hata kama ni wewe mtu akwambia basi jiandae vizuri tutakupeleka kule out, kule chakula kule itakuwa ni kitamu zaidi. Kwa hiyo tunaandaa hivi na wao pia tunakula nao, lakini pia kuna fadhila nyingi zaidi. Kwa hiyo katika mambo ambayo pia yameandaliwa humo yako mambo mbalimbali, kuna burudani kama unavyoona, pia kuna waimbaji wa kaswida kutoka sehemu mbalimbali, lakini ziada ya hapo kutakuwa kuna nasaha mbalimbali na vitu, kwa sababu kuna watu tofauti tofauti, kila mtu kutokana na nani yake basi ataperform kutokana na jambo lake.
Sawa. Sasa kwa kumalizia, Abdulhamid Fanani, mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, inawezekana pia akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wana watoto hawa ambao wanawalea katika majumba yao, kipi ambacho namwambia yule ambaye anawalea watoto yatima hivi sasa?
Yule ambaye anawalea, ana watoto yatima ama anayewalea watoto yatima,
Anayewalea watoto yatima, anao watoto yatima wote wanahusika hapo, kipi ambacho unachowaambia?
anachoambia kwanza, natakiwa kwanza ni wakumbushe watambue kwamba jambo la kuwa na yatima ni jambo ambalo ndani yake lina tiketi ya kukuingiza peponi ama motoni. Litakuingiza peponi kama utaliishi vizuri, lakini litakuingiza motoni kama hukuliishi vizuri. Ikiwa wewe una watoto yatima ukawalea vizuri, tambua kwamba ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya kuwa na wewe peponi pamoja. Kwa hiyo sasa zaidi watoto yatima tuwaangalie na tuwajali. Wale ambao wanawalea watoto yatima, kuna wale ambao wanawalea halafu wana watoto wao mbali na hawa mayatima. Kwa hiyo wawajumuishe kwa pamoja. Kama mtoto wako yeye anakula labda chakula cha ubwabwa, na wale watoto pia wale ubwabwa. Kama wanavaa nguo fulani, na wale watoto pia wavae vile vile. Yaani utakavyowahudumia watoto wako pia wahudumie na watoto yatima vile vile kama ilivyo haki za wote, ili wao wasijihisi kwamba kuna upweke, kuna unyonge, kwamba kama tumetengwa fulani, kama tumenini. Hasa zaidi kwa hivyo. Kwa hiyo kuna usawa katika hilo. Mimi fikra yangu na ombi langu ilikuwa hilo tu.
Ahadi ya Bwana Mtume Muhammad ni kuwa pamoja na wale ambao wanawalea watoto yatima siku ya Kiyama. Hivyo wewe ambaye unatazama hivi sasa kupitia Thamarat TV, basi ongeza jitihada katika kuwalea wale watoto yatima ili mradi mambo yapate kuwa mazuri siku hiyo ya mwisho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwenyeji wetu huyo Abdulhamid Fanani ndiye ambaye alikuwa nikizungumza naye hivi sasa, lakini bado tutakuhitaji kwa mara nyingine kwa sababu ndio mwenyeji wetu, kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi tofauti tofauti ya kuzungumza nayo katika siku ya leo. Lakini kwa muda huu ni kushukuru kwa nafasi yako Sheikh.
Inshallah.
Shukrani sana, mimi pia nakushukuruni sana Thamarat TV. Allah wabariki na idumishe zaidi, tuko pamoja sasa zaidi kwa hivyo.
Shukran sana. Ni Abdulhamid Fanani, huyu ni mwenyeji wetu katika siku ya leo kwenye tamasha hili la kuwalea kuwafariji watoto yatima, lakini bado wapo watu wengi sana siku ya leo, tutakwenda kuzungumza nao ili mradi kuhakikisha mambo yanapata kuwa sawa kabisa. Nyuma ya kamera ni Omar mwana wa Salum, mimi naitwa Rahim Daru. Usitoke, baki hapo hapo kwa ajili ya mambo mengi siku ya leo.